Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Bana, njia nilizopita hazinaga mfano, mwenzio nimeshapita hadi tundu la sindano. Lengo ni kutimiza ndoto na sio mashindano, ndo maana nawasha moto sina mfano. Oya wanangu, mimi ni mtu mbadi. Oya, point nini? Ni J&R Mtita TV na hii ni Tano za Wana. Tumedrop siku ya leo bana, huku ni chaka sana, chaka sana, ila tumemfuata mshikaji wetu mmoja kupiga naye story. Ni mwanamuziki wa zamani toka 2002, yupo kwenye game na anafanya vizuri, ila kwa sasa kawa producer wa muziki. Tunataka tufahamu harakati zake anazozifanya, na pia labda nikudokeze tu kitu kimoja, mshikaji wangu. Wewe unafahamu historia ya Five Star? Unafahamu ni watu wangapi walipona katika ile ajali ya Five Star? Usitoke mbali na J&R Mtita TV na ndani ya Tano za Wana ili uweze kufahamu. Twenzetu.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Mziki mzuri ni ule ambao unaishi kwa muda mrefu sana. Kuna ngoma inaitwa Lady ilitoka 2004, ila mpaka leo hii ukiisikiliza una enjoy. Hapo mwanzo nilizani unanipenda Lady, ukikaa na wenzako unaniponda. Kwa nini? Unamfahamu jamaa aliyoimba huo wimbo? Huenda haumfahamu, ila tupo naye siku ya leo katika Tano za Wana tukipiga naye story. Bana, ni aje mzee?
Fresh vipi?
Fresh, upo poa?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe ndugu yangu.
Namshukuru Mungu mzee wangu. Kwa mtu ambaye anatutazama kwa muda huu anaweza akasema, huyu nani? Mbona simjui? Hebu jitambulishe tu kwa jina watu wakukumbuke mzee wangu.
Bwana, mimi naitwa HAMMER Q, lakini kwa jina langu la kuzaliwa naitwa Hussein.
Tupo na Hussein, jina maarufu HAMMER Q. Jamaa huyu ukipita Instagram page yake kaandika HAMMER Q underscore Zanzibar. Hivi kwa nini tuliiweka hivi?
Sababu ndo nyumbani, kila mmoja anajivunia kwao. Kila mmoja anajivunia kwao, alafu isitoshe sisi vijana ndo wenye jukumu la kutangaza kwetu. Yaani kila mmoja ana jukumu la kutangaza sehemu ya kwao, ikiwemo na nchi kwa ujumla.
Bana mzee wangu, watu wengi tunaamini ya kuwa msanii anatakiwa aishi karibu na jiji kwa ili aweze kutengeneza connection. Kwa kweli imekuwa ni tofauti sana. Wewe upo mbali kabisa na jiji. Hauhisi kama unajiweka mbali na connection?
Hamna connection siku hizi, zote zipo mikononi. Connection zote zinatembea mikononi mwetu sasa hivi. Kwa maana hiyo mimi kukaa kwangu mbali huku nimejiepusha tu na vitu vingi sana huko mjini. Kwa maana hiyo kuhusu connection, wala sijafeli kwa sababu connection zipo mikononi.
Unaamini huku ulipo connection pia zinakufikia mzee wangu?
Zinanifikia vizuri, sio kuamini, yani zinanifikia vizuri tu, na pia najiepusha na vitu vingi sana huko town.
Kama kitu gani ambacho unajiepusha nacho town mpaka ukaamua kuja kujichimbia huku?
Vingi ikiwemo starehe starehe, vurugu vurugu za kwenda huku kurudi kule, washikaji washikaji ambao hawana issue, kukutana na wana ambao hamna mipango, mnakaa tu mnaongea ongea vitu vya kijinga. Kwa vitu vingi umeepuka.
2016 15 ulikuwa na ndoto za kumiliki studio yako wewe mwenyewe. Vipi hizi ndoto zetu zilitimia au tulifeli?
Zimetimia na studio na hii ya pili sasa hivi. Umeona? Kwa ndoto zimetimia, ijapokuwa haijafikia vile kiwango ambacho mimi nakitaka, lakini kwa kufanya kazi tunafanya.
Kwa mpaka sasa hivi tuna studio mbili na studio zetu tunazihitaji.
Sisi kampuni ni moja tu, tunaita Hao Number One Entertainment, kwa sababu tunajihusisha na vitu vingi. Ukitoa studio tunafundisha washikaji wengine kuimba, kupiga piga vyombo, mambo mengi yanahusiana na muziki tunafundishana.
Jina la studio?
Hao Number One Entertainment.
Hao Number One Entertainment. Kwa nini Hao Number One Entertainment?
Kwa sababu tunajihusisha na vitu vingi. Yaani hatujataka ile kusema music au studio tu peke yake, hapana. Ni entertainment, yani kwamba hapa kuna watu wanafundishwa kuimba, kuandika Na tunafundishana uproducer, sio kwamba nafundisha, tunafundishana. Sheria kwa hiyo tukaamua tuite hivyo tu. Alafu kitu kingine kilichofanya tuite hivyo, kuna kampuni nyingine ambayo tuko chini yao lakini haipo Tanzania. Kwa wao wanajiita hivyo na sisi hatuna haja ya kusema tujiite kitu kingine wakati ni kampuni moja hii na ile kule.
Hao Number One Entertainment, Hammer Q tunapiga naye story katika Tano za Wana. Mzee wangu, nimejaribu kutazama YouTube, nyimbo zako nyingi za zamani nakuta zimepostiwa katika akaunti za watu wengine tofauti na wewe. Kwa nini inakuwa hivi?
Okay, nyimbo za zamani, unajua sisi wasanii wa zamani ilikuwa wavivu sana kwenye swala zima la kufungua nini YouTube channel. Na mbali ya kutoa uvivu tulikuwa, mfano mimi nishai kumpelekea mtu nikamlipa mtu hela na achukue nyimbo yangu aweke kwenye account yake. Kwa maana ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Ushaelewa? Lakini baadaye tena ikaja nyingine kwamba tushavijua, lakini kuna director anakufanyia video ila masharti yake kwamba ile video ikae kwenye channel yake na wewe huna hela ya kusema ushuti video, kwa hiyo inakubidi unamkubalia. Ndio maana unakuta kuna nyimbo nyingine zipo kwa madirector, kwenye channel za madirector. Kuna nyimbo nyingine ambazo kipindi hicho sisi ndo hatuna hizi channel za YouTube, unazikuta kwa watu ambao walikuwa wanajua ile biashara kipindi hicho kabla sisi kujua. Umeona?
Wewe inakulipa vipi wimbo ukiwa umewekwa katika channel ya director? Kuna percent unaopata au ikishawekwa kule imewekwa wewe haikuhusu tena?
Mimi hainihusu, lakini tayari tumeshasaidiana. Yaani mimi yeye kanibeba na mimi nimembeba na tutaendelea kubebana. Kwa sababu ndo inabidi tufanye kazi hivyo. Huwezi kusema kila kitu unakifanya wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi sikuwa na pesa. Lakini tukakaa tukaongea, bwana mimi nitakufanyia video lakini ikae kwenye channel yangu. Sio kwamba ndo tumefanya ndo hiyo ndo itakuwa ndo kazi ya mwisho au vipi, hapana. Tunaendelea kufanya naye kazi. Kwa kuna leo na kesho, itakuwa baadaye itakuja kuwa tu zitakaa kwangu kwa sababu tayari nitapata mpunga wa kuweza kumpa yeye tufanye video. Ili mradi kwanza kazi iende, isikae tu, tusikae nazo ndani tu.
Nakubali mzee wangu. Kwa wimbo ambao uliufanya wakati umechange game kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye Taarab, Pembe la Ng'ombe, ni wimbo ambao unafanya poa mpaka sasa, ila ukijaribu kutazama ni wimbo ambao haupo kwako na watu wanaendelea kuununua mtandaoni. Hauhisi kama inakukata sana kwa sababu haufuatilii?
Nyimbo ya Pembe la Ng'ombe kwa mtandaoni nadhani sehemu moja tu ndo ambayo haihusiani na mimi, labda YouTube peke yake. Umeona, lakini sehemu nyingine nyingi huwaga mimi mwenyewe ndo ninayehusika. YouTube kuna yani kipindi tunatoa mimi nilikuwa kwenye bendi. Kwa maana hiyo sikuwa na nini tunasema hakimiliki nayo ya kuweka kwenye channel yangu mimi ya YouTube. Ilitakiwa bendi kama bendi ndo ichukue ile nyimbo iweke kwenye ile channel. Kilichokuja kutokea mwisho wa siku kachukua huyo huyo mtu ambaye alishoot video kaeka kwenye channel yake.
Nimejaribu kupita pita katika ukurasa wako wa Instagram, nimegundua kwamba Hammer Q ndo msanii ambaye hajawafollow wasanii wengi wa Tanzania, ila akawafollow wasanii wengi kutoka nje ya Tanzania. Kwa nini mzee wangu umefanya hivi?
Kwa sababu bongo tuna kile kile tu, yani vitu vyetu ni vile vile. Huyu anaimba kama fulani, yule anafanya idea ya fulani, yule anafanya yule. Sasa mimi ndo maana hata ukiangalia nyimbo zangu nyingi sana huwaga nafanya vya idea vyangu peke yangu kwa sababu ya kuwaangalia watu wengine zaidi. Umeona, wapo bongo, sio kwamba bongo siwaangalii au siwafuatilii, lakini kwenye swala la Instagram naona wengi sana wanaposti vitu ambavyo havinaga dili na mimi, yani sio vitu vya kusema mimi ni dili navyo sana. Umeona, wengi sana unakuta wanaposti vitu vyao vya maisha, yani maisha ya kawaida yao, sio sanaa yao. Umeona? Kwa inakuwa haina haja ya kusema tuanze kufuatiliana kila mmoja maisha yake.
Tuna singeli, tulifanya Bongo Flava tukaja kwenye taarabu, asevi singeli. Kwa nini singeli mzee?
Mziki wenyewe si ndo unataka hivyo, watu wenyewe si ndo wanataka hivyo. Watu sasa hivi wanataka hivyo, wanataka singeli, mapiano yashapitwa na wakati, kwa hiyo inabidi tunaenda nao hivyo hivyo sisi kwenye channel zetu hizo hizo humo humo, wakitufuata sisi tupo humo humo.
Naona sasa hivi tuna Samson na Delila. Kwa nini Samson na Delila?
Samson na Delila nimezungumzia mapenzi.
Na nadhani hakuna mtu ambaye hajui kisa cha Samsoni na Delila, labda mtu ambaye hasomi vitabu. Lakini kisa cha Samsoni na Delila kinatambulika kabisa na nini kilitokea kitu gani katika hicho kisa. Kwao nimezungumzia mapenzi. Kwa mapenzi niliyozungumza mimi ni kama yale tu ya Samsoni na Delila.
Samson na Delila, tupo na Hammer Q, tunapiga naye story katika Tano za Wana. Ni msanii wa muda mrefu sana. Kwa wewe ambaye unamtazama kwa time hii, unaweza ukasema huyu mbona simjui, ila jamaa yupo katika game toka 2002 na mpaka sasa bado anaendelea kufanya vizuri. Ana ngoma yake mpya ya singeli inayoitwa Samson na Delila na inafanya vizuri sana kupitia YouTube channel yake. Nimeona mzee wangu muumiza sana kwenye video. Director nani mule?
Director mdogo wangu mmoja anaitwa Kim, lakini huwa tunasaidiana. Unajua sisi tushakaa kwenye game siku nyingi, kwa hiyo kuna vitu vingine unakuta wewe unavijua. Kwa hiyo unatafuta wadogo zako bana, uwezo wa kwenda kwa kampuni kubwa kwenda kushuti una. Kwa hiyo unatafuta wadogo zako ambao wanashikashika kamera, tafuta kamera bana, tufanyeni kazi. Kwa hiyo ndo tumefanya kazi kwa staili hiyo.
Tutaenda katika maswali ya ndio au hapana. Chochote nitakachokuuliza. Ulishai kwenda kwa mganga?
Ndio.
Ulishai kumroga mtu?
Hapana.
Ulishai kumpiga mwanamke?
Ndio.
Ulishai kulilia mapenzi?
Ndio.
Una kawaida moja Hammer Q, kila inapofika tarehe 22 mwezi wa 3 status yako inakuwa inawahusu sana 5 star. Hebu tu share kidogo hiki kitu, tupe story kwa ufupi kwa yule mtu ambaye hakumbuki chochote au hakuwaigi kusikia vizuri story. Ni nini kikubwa ambacho huwa unakikumbuka
Kikubwa ninachokikumbuka ni washikaji. Yaani hiyo tarehe tulipoteza washikaji wengi sana. Na yani kikubwa ninachokikumbuka ni washikaji na stori zao, vituko. Unajua mnapokuwa mnasafiri watu wengi. Kwa chingine kwamba na mimi nilikuwepo kwenye ile safari. Kwa maana hiyo stori zile za kwenye gari, vile tulivyokuwa tumejipanga mle kwenye gari, matukio yalikuwa yanatokea kuanzia safari mpaka mwisho wa safari, mpaka lile likatokea. Kwa hiyo huwaga nakumbuka vitu vingi. Na kitu chingine si unajua kwamba wameshatangulia mbele yake, kwa hiyo ni lazima tuwakumbuke. Ikifika tarehe kama hizo lazima tunawakumbuka. Ndio hivyo.
kupitia ile ajali? Ni kitu gani ambacho huwa haukisahau, yani kila unapokaa lile tukio kwamba kitu hiki siwezi kusahau maishani kwangu kote?
Washikaji kama nilivyosema mwanzo, washikaji na stori za mfano. Kuna ile siku ambayo kwanza kikawaida mimi tunaposafiri na bendi, mimi huwa siendi na basi la bendi. Mimi napenda kusafiri tu nikiwa peke yangu, watu wa bendi wanikute huko au mimi niwakute huko. Kwa nakumbuka ile safari mimi nilitangulia, ilikuwa tumeanzia Kilosa, ni Kilosa Morogoro hapo, nafikiri Kilosa. Tulianzia Kilosa, halafu Mikumi, halafu Makambako, halafu Songea, halafu Kyela. Kwa safari ile tulivyoanzia Kilosa, mimi siku tatu kabla ya safari nilikwenda Iringa kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu kule Iringa. Kwa hiyo nilienda Iringa kutulia, kufanya mishemishe nyingine mpaka nisubirie siku ya show. Yaani wenzangu washatoka zao town, washafika kule Kilosa, alafu na mimi nitoke Iringa niende Kilosa. Nakumbuka siku hiyo niliondoka asubuhi na nilisindikizwa na Mwalubadu. Nikaenda zangu mpaka stendi pale, nikachukua gari, nikaenda mpaka Mikumi. Kufika Mikumi gari za kwenda kule ikawa shida. Kwa hiyo ikabidi nikakutana pale na hizi tunaita kenta. Zimepakiza pakiza mizigo na kuna watu wengine nao wanalisubiria hilo hilo wapande. Tulipisha sijui buku tatu kitu kama hicho. Kwa hiyo nikapanda hilo hilo. Nilipopanda, nilipofika kule wenzangu wao washafika kutoka Dar es Salaam. Kitu ambacho nilikiona cha tofauti kuliko safari zote tulizowahi kusafiri ni simu za marehemu Isa pamoja na marehemu Tizo. Bwana uko wapi? Umefika wapi wewe? Tunakusubiri hapo, uko wapi? Ni kitu ambacho hata hizi show nyingine hawakuwahi wao, mimi kuwa wananipigia mimi simu.
Yaani mtu ukishafika umefika, tunamsubiri mwenzako naye kashafika fresh. Lakini hiyo siku ilikuwa nasisitizwa sana kuwahi kufika. Na kweli nikafika. Nilipofika wakanipokea wao stendi, washikaji wawili, marehemu Isa na marehemu Tizo. Tukarudi zetu hotelini. Tulipofika hotelini pale kukawa kuna utaratibu kwa tunapochukua vyumba hotelini, wasanii kama wasanii tuna utaratibu wa kupangiana vyumba. Yani wewe utakuwa na, yani wewe utakuwa watu wawili wawili na kwa watatu siku nyingine, inategemea na vyumba vimebaki vingapi hotelini. Kwa siku ile mimi chumba changu kuna mshikaji nilikuwa nimepangwa naye, lakini tulipofika pale marehemu Isa akamwambia, wewe leo nenda katulie kwenye chumba changu kule na mwanao yule kule. Sisi hapa tutatulia mimi na Q, yani mimi na yeye Kijoti na marehemu Tizo na mshikaji wetu mmoja alikuwa anaitwa Rajabu Kondo naye. Kwa hiyo tukawa tumekusanyika pale chumbani, tunapiga story, tunapiga story, tunapiga story, tunasubiri muda wa show. Katika story za pale tulikuwa tunapiga, marehemu Isa alikuwa anazungumza, mimi na mtoto wangu, yani nataka hii show itakapomalizika nipewe pesa yangu yote ili na lengo la kumpeleka mtoto wangu shule. Alikuwa na mtoto wake ndo alikuwa anatakiwa aanze shule. Aya, na Tizo naye akawa anazungumza, Tizo akawa anasema story yake. Tizo akawa anahadisia kwamba akagombana na mke yeye. Tizo alikuwa ni Mzaramo, kwa hiyo alikuwa na maneno mengi afu alikuwa na kigugumizi. Kwa hiyo ile story zake za ile uhadisiaji wake sometimes nikikaa nikikumbuka mimi huwa nacheka mwenyewe. Yaani analalamika kwamba mke wake, mwanamke wake alozaa naye, sio mke wake wa ndoa, mwanamke wake alozaa naye wamegombana. Kwa maana hiyo, kwa sababu kazaa naye yule mwanamke anataka wagawane friji walonunua. Kwa hiyo, yani tulikuwa tunazungumza vitu ambavyo, kwa sababu kama Tizo akajibu, alimjibu yule mwanamke kwamba we, mimi na mtoto mwingine, je nikija nikifa wewe mtoto wangu mwingine atapata kitu gani? Kwa hiyo ni story kwa vinakuja kuja vi story kama hivyo. Wakati tuko njiani tunatoka Songea, nakumbuka hapo njiani kuna vilima vinaitwa sijui Mkumburu. Ukipita pale maeneo yale kuna kaburi la basi sijui kuna basi fulani, kampuni ya basi ilipata ajali pale nafikiri. Alafu basi zima limezikwa pale. Kwa wakati tunatoka Songea tunapita katika hizo kona, kuna dereva katika ile costa yetu, kuna dereva mmoja akawa anamwambia dereva mwenzake, mwanangu, mbona hizi kona unazikunja taratibu hizi? Hizi unatakiwa upite 120. Kuna msichana mmoja naye marehemu alikuwa kaka kwenye siti, kwenye kikosta, ukiingia hapa kuna kuwaga na kisiti kidogo. Alikuwa anaitwa Husna Mapande. Akawa anamwambia yule dereva, kwa wakati huo alikuwa ni kama conductor. Akamwambia, sasa ndugu yangu unazungumza vitu kama hivyo afu uone hata lile kaburi pale, hata mwili wako usikii nini, sijui alitumia kauli gani, lakini alimueleza kutokana huone hata lile kaburi pale alafu unazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kitu chingine katika safari ilikuwa watu wanagombana gombana, yani huyu anagombana na yule, huyu mara hii labda huyu kapanda na huyu dakika 2 3 anagombana, yani hivyo, yani ile safari ilikuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi wakati tunaenda Kyela, mimi nilishuka sehemu moja inaitwa Uyole. Kwa watu wa Mbeya watakuwa wanapafahamu pale. Kwa Uyole nilivyoshuka nilienda Mbeya mjini. Mbeya mjini kulikuwa kuna mama mtu kipindi hicho anaishi kule. Kwa hiyo nikamfuata. Nilipofika kule, lengo langu mimi nilivyoshuka pale, yule mama mtu kule, ukifika mida ya show tutaenda zetu tu kwenye show, kwa sababu Mbeya mjini na Kyela mkiwa na usafiri sio mbali. Lakini wakati tuko pale tunapiga story na washikaji wa pale tuko Mbeya, mimi nikapigwa simu na marehemu Isa. Isa ananiambia, bwana wewe huku usije kwa sababu mambo ya vibali sijui kuna vitu gani havijakaa sawa, kwa maana hiyo wewe tusubiri tu pale tulipokushusha. Kwa hiyo kanibidi siku ile nilale Mbeya mjini. Kwa hiyo nilivyolala pale Mbeya mjini usiku wake, mimi nakumbuka siku tulipishana kauli sana na mama mtu. Ikabidi yeye arudi, aondoke hotelini arudi kwao. Baada ya kurudi kwao, mimi pale nikalala hotelini mpaka asubuhi. Usiku ule ule kwanza tulivyopishana kauli, mimi nilichukua simu yangu nikatoa laini. Yaani lengo langu yule anavyoenda kule akipiga tena simu yangu isipatikane, na nikatoa laini nikang'ata kabisa kwamba kwa lengo mimi asirudie tena kunitafuta. Kwa hiyo asubuhi kulivyokucha, unajua kama jana mlikuwa mko vibe, asubuhi kukikucha kila mmoja anaanza Ngoja nimtafute mwenzangu kwanza. Kwa asubuhi kulipokucha mimi sijawatafuta wale kwanza. Nikatafuta simu ya mtu, nikampigia simu mama mtu, bwana njoo tukae tuzungumze. Akaja tukakaa tukazungumza. Kwa mimi ile safari ya kusema niwafuate wale washikaji pale waliposema wananisubiri, sikuwa nayo tena, nikawa nishaiua. Umeona, nikabaki pale pale Mbeya mjini, story, matembezi na nini, wale wakawa wanakuja zao. Nakumbuka mpaka mida fulani nilimpigia simu mshikaji wangu mmoja, nikamwambia bwana, begi langu utalishusha Kimara Kona. Utalishusha Kimara Kona. Akanambia fresh. Kwa hiyo mimi nikaendelea kubaki Mbeya. Kwa hiyo nilivyobaki Mbeya pale asubuhi, usiku wake ule tena tukajikuta tumepishana kauli na mama mtu tena. Sijui vitu gani, yani kulikuwa kunatokea tu purukushani zile za kwamba sijui, yani sielewi hata kitu gani kilikuwa kinataka kutokea, lakini sikuwazia hilo. Wakati tupo sasa asubuhi, usiku ule tulipopishana kauli na mama mtu, asubuhi yake mimi nikasema kesho lazima niende zangu Dar. Kwa asubuhi ile nikapanga safari ya kuondoka kurudi Dar. Nilipofika stendi nakutana na mama mtu anaingia na gari. Kuingia na gari yupo na kaka yake. Kaka yake yule kwa bahati mimi nikatokeza hivi kabisa wanione, wakaniona dirishani. Kaka yake yule akaja akanambia bwana pole ama. Akamwambia pole. Pole ya nini? Kabidi kwanza wakaniita, nikashuka chini nikamsikiliza, bwana pole, hebu ongea na hii simu. Ndo nikapewa simu nizungumze na bosi wangu ambaye tumemwacha Dar. Yule bosi wangu ananipigia simu, yeye analia. Ananiuliza uko mzima? Nikamwambia mimi nipo mzima. Vipi wenzako wamepata ajali wote wamekufa? Yaani kauli ya kwanza, kwa sababu watu walichanganyikiwa, kwa watu wakajua kwanza watu wote wamekufa kwenye gari. Lakini haikuwa hivyo, walikufa watu 13 pale. Kwa sababu safari nzima nakumbuka tulikuwa watu kama 21. Umeona? Kwa pale wakafa watu 13. Kwa yule bosi ndo akanipa habari pale. Sasa kuanzia muda ule mimi ndo nikaanza kuvurugwa sasa. Mimi nikazima simu nilipoingia kwenye gari ya baba mmoja hivi. Nikampigia mtu wa kwanza, nikampigia mama yangu. Mama kumpigia kwanza yeye mwenyewe akashusha pumzi kwa sababu zile habari kwa zishaenea kote tayari. Kwa hiyo kumpigia mama ndio chanzo cha ile simu ya yule mzee, ikabidi simu ziliingia nyingi sana. Ikabidi yule mzee ile simu mpaka kanikabidhi mimi. Akaambia hii simu kwa sasa hivi kaa nayo wewe. Nadhani watu walikuwa wanampigia simu bi mkubwa, alafu bi mkubwa akawa anatoa namba na watu wanatumiana tena ile namba. Kwa hiyo nilijikuta napigiwa simu na watu wengi sana, nilihojiwa na vyombo vya habari vingi, lakini nilikuwa siwezi kuzungumza kwa siku ile. Alafu tukio jingine nalolikumbuka katika wakati nishapanda hiyo basi za kurudi Dar, tulipofika sehemu moja inaitwa Chimala. Hapo ndo nishapata taarifa. Tulipofika Chimala kuna jamaa mmoja nilikuwa nimekaa naye, yeye alikuwa kakaa siti, tulikaa siti ya mwisho, lakini kakaa hii kwenye hii corridor tunaita hiyo usawa huu. Tulipofika Chimala pale, yule jamaa alianza kunyosha miguu kwanza. Akaanza kunyosha miguu, akaanza tunasema kupapatika. Kama ugonjwa fulani hivi umemjia yule jamaa. Akaanza kutoka mapovu pale. Ikabidi basi simame pembeni, watu wa makondakta nini wakamhudumia vizuri. Wakachukua simu yake, nakumbuka ikapigwa simu, ikaangaliwa namba moja sijui, ikapigwa, mshikaji akashushwa pale. Nadhani alikodiwa gari ndogo ikamrudisha Mbeya mjini. Kwa hiyo siku hiyo nikajiona mbona hivi vitu kama leo vinaniandama andama hivi. Basi nikaondoka zangu moja kwa moja nikarudi zangu Dar. Nilipofika huku nadhani muda huo ndo maiti kule msafara, kwa sababu kulitoka msafara kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Ule msafara mimi tukashuka, mimi nikashuka mitaa ya nyumbani ambao ni Kimara kipindi hicho nakaa. Lakini nilivyoshuka nilikuwa nasubiriwa na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Yaani kuna wengine, unajua siku ile taarifa za msiba zilivyofika, kuna mshikaji katika wale waliofariki mmoja alikuwa anaitwa Rama. Kwa hiyo jina la Rama watu yani kuna mtu hawakutamka la kwanza halikutamkwa Rama, ikatamkwa Hama. Yaani watu wakaongeza tena HAMMER Q. Mimi nishai kwenda kwenye show watu wakajua, wewe tumesikia umefariki. Sio mara moja. Na nishakutana na watu kabisa, wewe mbona kama sisi tumesikia umefariki kwenye ajali. Umeona? Kwa hivyo vitu nakutana navyo na nishakutana navyo sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku pale mimi nilipofika Uswahilini, washikaji pale wamekuja kunichukua, nimefikishwa nyumbani. Unajua kuna picha moja niliona ile siku, kuna watu wanakupokea wanalia, kuna watu wanacheka, kuna watu wanakubeba, yani kila mmoja, yani kama watu wamechanganyikiwa. Tukio lilikuwa kubwa sana. Nikapelekwa moja kwa moja Omo ambako nilikuwa nimepanga. Mama mwenye nyumba yangu akaniambia, bwana msimweke huko peke yake, mleteni nyumbani. Kwa hiyo nikapelekwa nyumbani. Nafika ndo kuna taarifa ya habari inaonyesha miili ilivyokuwa inapakizwa kwenye gari na vitu kama vile. Kwa maana hiyo ilinichukua kama miezi 3 mpaka 4 kuja kukaa sawa. Umeona? Kuanzia stori zao, safari safari, na hapo nime nini vitu vingi nimevifunga funga kwa sababu ya muda, lakini kiufupi ile safari ilikuwa hivyo, ugomvi ugomvi, umeona, kubishana bishana. Na kitu kingine kilichoua ndugu zangu zaidi ni ndugu zangu ambao tunasafiri na mabasi ya bendi, zile issue za kuweka maspika nyuma, zile mnaua siti mbili kwenye coaster alafu mnafunga maspika au mnaweka madude dude yale, zile ndo pia zilisababishia vifo vya wale washikaji waliokuwa hapo wamekaa mbele ya, kwa sababu ilivyopiga ile hivi tulivamia gari la mbao. Kwa gari la mbao kule limepigiliza na lile gari unajua mazito, ile hata kusogea hata pale alikusogea. Kwa hiyo coaster yetu ikawa kama imepigwa pasi ile pia. Umeona? Sasa hawa wa nyuma vile vyombo vilivyopakizwa navyo kama speaker sijui madude gani yakaja hivi. Kwa nadhani hiyo nayo ilichangia pia kuwapoteza wenzetu wengine walikuwa wamekaa nyuma ya ile siti.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Namba 5 inaenda kwa Marioo kwenye ngoma yake Pombe, Bia Tamu.
Namba 4.
Alafu namba 4 naenda kwa Konde Boy, kwa Tundamani. Tundamani ana ngoma yake kafanya na Konde Boy inaitwa Mtumbadi.
Namba 3.
Namba 3 Zuchu. Zuchu Wambieni.
Namba 2.
Alafu namba 2 Mbosso, Mbosso Maajabu, naipenda sana hiyo ngoma.
Namba 1.
Alafu namba 1 Nawaza ya Diamond.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Hapo mwanzo nilidhani mi unanipenda lady, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda, yeah. Penzi langu kurudia kwako sitoweza. Alifichiki we, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki ndo asili yake, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki we umeliona, alifichiki pembe la ng'ombe, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, kitu kama hicho.
Maneno nikishayatamka hayarudi tena mdomoni. Wewe huyo ndo Hammer Q. Mwanangu, neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama kwa time hii.
Neno langu la mwisho, tupendane, tuishi kwa amani. Kuna leo na kesho. Leo tuko hai, kesho mtu hayupo. Kwa hiyo kikubwa ni kupendana na kuishi kwa amani.
Point kubwa ya Hammer Q katika Tano za Wana, tupendane, tuishi kwa amani. Kuna leo, kuna kesho. Leo mtu yupo, kesho hayupo. Bana, enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, hii ni Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Tulikuwa tunapiga story na mshikaji wetu Hammer Q. Tumepiga naye story nyingi sana. Kazungumza vitu vingine ambavyo Wewe ulikuwa hauvifahamu, umepata kuvifahamu kupitia Tano za Wana ndani ya J&R Mtita TV. Bana, niseme asante sana kwa wewe kuwa na sisi, kwa wewe kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Ila pointi kubwa ya kukuambia ni nini? Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu. Heshima za kutosha ziende kwake Tony Director kwa kusimama nyuma ya kamera kuhakikisha unatazama picha nzuri, unasikia sauti nzuri. Pia heshima za kutosha ziende kwake Saidi, jamaa mmoja yupo pale J&R Mtita, Unisex Mtita. Yeye ananifanikisha nini ning'ae vizuri kila wiki au vibana. Na ukitaka kupendeza una uwezo kwenda Buguruni Rozana, ipo pale J&R Mtita Unisex. Pia Temeke Sudani, Temeke Mtoni kule kwa Azizi Ali, kiroho safi, unaweza ukaenda ukapendeza vizuri au vibana. Nachoweza kusema asante sana kwa timu yako kwa kuwa na sisi kuweza kutazama Tano za Wana za wiki hii. Mimi na wewe tukutane next week, ila unao uwezo wa kuendelea kuenjoy na vipindi vyetu vya sports na vipindi vingine vyote vinavyopandishwa kupitia YouTube channel yetu. Usisahau pia kuitazama The Trending, vyote unavipata hapa J&R Mtita TV. Hili ndo chimbo la burudani kwa sasa. Enjoy.
Tano za Wana. Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.